Habari hii mtazamaji, hafla ya Career Week ya mwaka 2025 katika Chuo Kikuu cha Kenyatta iliyongojewa kwa hamu na hamamu hatimaye imeng'oa nanga hii leo. Hafla hii ilianza kama siku ya kwanza, siku ya wanafunzi wa vyuo vya upili iliyozinduliwa rasmi na makamu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Waceke Wanjohi. Ilijumuisha zaidi ya shule 170 kutoka maeneo mbalimbali nchini na ikawapa wanafunzi hawa nafasi ya kuona mandhari mazuri ya chuo cha KU na pia kupata wosia kutoka kwa makamu chansela na wawakilishi kutoka taasisi ya kuchagua vyuo vikuu ya KUCCPS na pia taasisi ya ufadhili wa vyuo vikuu ya HELB. Rangi ya sare za shule za upili zilipamba mandhari ya chuo kikuu bora zaidi nchini, Chuo Kikuu cha Kenyatta hii leo katika hafla ya siku ya vyuo vya upili ya Career Week ya mwaka 2025 ikiongozwa na makamu chansela wa chuo cha KU Profesa Waceke Wanjohi. Hafla hizi za kurunzi ya kitaaluma na ambazo wafadhili wanafunzi na maarifa ya kuongoza katika uteuzi wa kozi zao za siku za baadaye zilianza mwaka 2007, mwaka ambao shule za upili mbili pekee zilihudhuria. Zimeendelea kupata umaarufu kwani mwaka huu zaidi ya shule za upili 170 zimehudhuria.
It's really, really a great honor and privilege for me to warmly welcome you all to this premier university, the Kenyatta University.
Wanafunzi waliohudhuria walielezwa mengi kuhusu Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Today you are in the Kenyatta University main campus. This is the main campus for KU, but the university has a number of other campuses from where these programs are offered. For regular programs, that is programs you do during the day or even in the evening, you can take your classes here. We have a campus at the city called City Campus along Haile Selassie Avenue. We have a campus at Parklands. This is the law school. Students taking law in KU will take their courses in Parklands. A big concentration there of law degree programs from different institutions. We also have a campus in Kitui offering agriculture-related courses.
The strategic location of Kenyatta University. You realize Kenyatta University is not very far from the city. We are just about maybe 50 shillings away. And we are the only university just next to the superhighway. And that location is very strategic. It becomes very easy for our students when they are going to source for attachment, for internships, for employment. It becomes the proximity. And therefore, they will have an advantage in terms of seeking for those opportunities above those others who are staying very far away from the capital city.
Wawakilishi kutoka taasisi ya kuchagua vyuo vikuu nchini KUCCPS pia walikuwa katika hafla hii pamoja na wawakilishi wa ufadhili wa vyuo vikuu HELB waliowapa wosia wanafunzi waliohudhuria.
Hatubagui wale ambao wanataka kuwa madaktari, those who want to be lawyers, those who want to be teachers, whoever you are and you are pursuing a bachelor's program in this university or any other private and public university, you are eligible for government funding.
The cybers and the phones, when they go back to their midterms or homes, when the school closes, kindly write this down. Just log in through students, just click students, andika tu students, students, students.kuccps.net, students.kuccps.net.
Wanafunzi waliohudhuria pia walipata wosia kutoka kwa rais wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta.
I want to encourage you to dream big. Do not limit yourself by what others expect you to do. The careers for the future, or the careers that will propel our universe to the future, probably they have not yet been invented.
Makamu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Waceke Wanjohi, ambaye alikuwa mgeni rasmi wa hafla hii, aliwashauri wanafunzi wa vyuo vya upili kufanya bidii masomoni na kujiunga na Chuo Kikuu cha Kenyatta.
I urge you to think about the immense potential that you hold as future leaders. I'm so pleased to see so many seated here, and I don't see students. I see potential leaders that are going to be change makers, not just for this country, but also for the entire globe, and much more importantly, your communities where you come from.
Hafla hii haikuwa ya hotuba pekee. Wasakata densi na waimbaji kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta waliwatumbuiza wanafunzi na wageni waliohudhuria kwa sauti nyororo, midundo na minenguo iliyowafurahisha wote waliohudhuria. Wanafunzi wanaporudi mashuleni kwao katika maeneo mbalimbali nchini, sitakuwa mwongo nikisema kwamba hawarudi shuleni jinsi walivyokuja, kwani sasa wapo na ufahamu zaidi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, kando na maarifa ya usajili wa kozi za vyuo vikuu kupitia KUCCPS na pia mikakati ya kunufaika na ufadhili wa vyuo vikuu HELB. Blue Smile Hassan, Runinga ya KU.